Waislamu na Wakristo. Basi tupate dua, tupate dua kabla sijafungua mkutano tutakayoombewa na mchungaji ama yoyote Mkristo ambaye anaweza kutuletea sala, na tumpate Sheikh au ustaz atufanyie dua ili Mwenyezi Mungu aliyotujalia kufika hapa na maamuzi yetu yawe salama na ayabariki, iwe mwanzo wa safari yetu mpaka kwenye ushindi. Sasa yupo mchungaji Kisambale, nilimuona mchungaji Kisambale, karibu.
Shukuru Baba yetu Muumba mbingu na nchi kwa kuweza kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuamua jambo zuri ambalo tegemea tufikie mwezi wa 10 tupate wabunge wa kutosha. Pia tunaomba viongozi ambao waliotia nia leo tuchague, leo tupendekeze, ni jambo la muhimu kwetu. Lakini Baba yetu wa mbinguni, ninaomba tu kwamba usimamie hili swala liishe salama au lianze salama. Tunayo mengi ya kuomba, lakini mengine naomba tusaidie ambao tunaliendea swala hili uweze Mwenyezi wa mbinguni kuweka mikononi mwako. Tunaamini na kuomba katika jina la Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Asante mchungaji Kisambale. Tunaye mzee Mfaume hapa, Sheikh Mfaume kutoka Msongola. Tafadhali njoo tupe dua mzee Mfaume. Nilimuona kwanza mzee Mfaume. Basi Sheikh Abdul Aziz yupo, lakini wana mzee wao waweza katanguliwa, mzee Mahawa, mwenyekiti wa wazee. Tafadhali tupe dua kwa upande wa Waislamu.
Namkabidhi katibu wangu baraza la wazee.
Waheshimiwa, haki akienda kwa nani? Kwa mapenzi kabisa nampendelea ndugu yangu Ustazi Kondo, uko wapi? Njoo tuombee dua insha Allah. Mwenyekiti wa Ukonga.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atub alaina ya maulana ya haqq ya hadi ya nasir innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Haki sawa iende kwa nani? Na wale wasiyependa haki, waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wenye viti wa kamati za majimbo, waheshimiwa kamati tendaji ya wilaya, waheshimiwa watiania wa nafasi mbalimbali hususan za ubunge, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa waandishi wa habari, habari za asubuhi. Ndugu zangu, leo tarehe 11 mwezi wa 7 tupo hapa Chanika katika mkutano mkuu wetu maalum wa wilaya kwa lengo la kutafuta wawakilishi wetu tutakaowatanguliza mbele kwa nafasi za ubunge wa majimbo matatu. Tuna jimbo la Ilala, tuna jimbo la Segerea na tuna jimbo la Ukonga, ambaye hapa tupo ndani ya jimbo la Ukonga. Sasa sisi tupo hapa tunajipanga, hatupo kwenye ushindani. Tunataka twende kwenye ushindani.
Ushindani ambao tutaenda kukutana na chama dola wanaomiliki na kuliamrisha jeshi la polisi wafanye watakavyo. Tunaenda kupambana na wenzetu Chadema, wanajiita chama kubwa. Tunaenda kupambana na wenzetu ACT, wanajiona kwamba ni chama kinachokuwa kwa kasi. Tunaenda kupambana na vyama vingine ambavyo vipo vitakuwepo katika majimbo yale matatu, na utakuwepo pengine wataweka mgombea wa urais. Sasa sisi tulikuwa tunatakiwa tuwe wamoja, tuwe wamoja, tumpate mwakilishi mmoja kwa kila jimbo, tumpate kwa nia kwamba ashike bendera yetu, awapite wote wa vyama vyote, na yeye aende akaisimike bendera yetu mbele, sisi tuwe washindi. Ndio kilichotuleta hapa. Sasa hii sio jambo la mwenyekiti, sio swala la mwenyekiti ndio anaweza kalifanya hili, si swala la kamati tendaji, ni swala la wanachama wote kwa ushirikiano. Tushikamane, tuwe pamoja, tuhakikishe tunampata mwenzetu wa kwenda kupeka bendera hiyo na hatimaye tushinde. Tusiseme kwamba hapa mwenyekiti ndo anaweza kafanya hili au katibu au pengine wajumbe kama tendaji, ni jambo la kwetu sote. Sasa wenzetu tutakaowatanguliza waende wakashike bendera hiyo, sisi tutakuwa tunawasaidia, maana watakuwa wanaenda kufanya kazi ngumu, kazi ambayo kwamba nchi imekosa demokrasi, nchi ambayo mgombea wa Chama cha Mapinduzi wanamwona kama adui wa nchi hii. Demokrasi ndani ya Tanzania haipo. Hata huu mkutano kama wangependa nao tusingeufanya. Tumeshuhudia tokea awamu ya tano hakuna mikutano ya hadhara, hata mikutano ya ndani pia ilikuwa inapigwa marufuku. Sasa hakuna kipindi kizuri na kipindi kigumu kwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF katika kushikamana kama kipindi hichi katika demokrasi inavyokandamizwa. Tutapata wagombea watatu kwa kila jimbo, tutamsimamisha na tutafanya kampeni zetu, tutawafikisha kwa wananchi ili tupate kura. Wananchi ambao wamekata tamaa ndani ya wilaya ya Ilala, wamekata tamaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wamekata tamaa ndani ya taifa lao la Tanzania. Ni wanachama wa Chama cha Wananchi CUF peke yao, ni viongozi wa Chama cha Wananchi CUF peke yao ndio watakaoweza kuwazindua Watanzania na wajue haki zao, wakatae uonevu unaoendelea sasa. Wenzetu Chama cha Mapinduzi wanasema wametimiza ilani kwa asilimia 90 na kuendelea mbele. Tuwaulize na ahadi zao, kompyuta za walimu ziko wapi? Milioni 50 kwa kila kata na mtaa na kijiji ziko wapi? Na ahadi nyingi lukuki bado hawajatekeleza. Ni nyinyi wanachama wa CUF kwa kupitia wagombea wenu ndio mtaenda kuwazindua Tanzania. Hawajafanya hawa. Sasa hatuwezi kwenda kuwazindua Tanzania kama tunagawana. Hatuwezi kwenda kuwazindua kama sisi wenyewe hatuwa wamoja. Ninaomba mkutano huu uwe sababu ya wanachama wa Chama cha Wananchi CUF kuwa wamoja na kukataa kugawanywa ili tupambane na adui wetu wa kweli.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi